Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kyawere. Kwanza muhtasari wake. Akiwa ziarani Ubelgiji, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kwenye vyombo vya habari jijini Brussels amemstaki Rais mstaafu Joseph Kabila kuwa mwenyekiti wa kundi la waasi wa M23 FC linaloongozwa na Corneille Nangaa. Sauti hii ya rais wa Kongo imezusha maoni mbalimbali miongoni mwa wanasiasa pia na raia. Na huko Tanzania imeeleza kuwa huduma zote muhimu kwa ajili ya watoto katika makambi ya wakimbizi mkoani Kigoma ni za kiwango cha chini mno, hali ambayo inaweza kuathiri ustawi wao katika afya, elimu, lishe bora na malezi bora. Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia siku ya leo katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Na hatimaye ndiyo habari zenyewe. Taarifa zetu zinaanzia hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako Rais Felix Tshisekedi amejitokeza na kuchukua msimamo mkali kuhusu waasi wa M23 unaoendelea kuchukua vijiji mashariki mwa Kongo, hasa Kivu Kaskazini.
Écoutez-moi bien, jamais, au grand jamais, tant que je serai président de la République démocratique du Congo, je n'aurai en face de moi la délégation du M23 ou de l'AFC, là où je ne sais pas, pour négocier. Jamais.
Akiwa ziarani Ubelgiji, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kwenye vyombo vya habari jijini Brussels amemstaki Rais mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila kuwa mwenyekiti wa kundi la waasi wa FC M23 linaloongozwa na Corneille Nangaa. Sauti hii ya rais wa DR Congo imezusha maoni mbalimbali miongoni mwa wanasiasa pia na raia. Akizungumza mchana wa leo, Ezaili Liko, mmoja wa vuguvugu la Lucha, amesema kwamba madai haya ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuja kugawanya wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu wananchi wa Kongo wanahitaji umoja kwa lengo ya kukabiliana na uvamizi unaotolewa na Rwanda.
Hiyo maneno ambayo ameweza kuyatamka Rais Felix Tshisekedi, tunadhani kama ni mambo ambayo haitaweza kusaidia watu kuweza kuungana pamoja ili kuweza kupiganisha hiyo vita ambayo Rwanda ikifanya kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini ni maneno ambayo imekuja tena kuweza kuwagawanya watu, wanasiasa na vile raia ambao waliweza wakimsapoti Rais Joseph Kabila na ambao walizani kama kuondoka kwake kungekuwepo mabadiliko, na ila vitu vimeendelea tena kuchafuka zaidi, na hao watu hawatakuwa tena na juhudi ya kuweza kusindikiza njia zote ambazo uongozi wa Bwana Felix Tshisekedi ambao utaweza kuweza kutia hapo kutafuta kukomesha hiyo mauaji.
Blaise Musubau, mmoja wa wananchi wa mji wa Beni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema ikiwa rais wa DR Congo amezungumza haya, iwe amekusanya ushahidi muhimu kwa kumpeleka Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange mahakamani.
Sasa wakati anapoongea hivi, tunajua ya kwamba ana hiyo ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo preuve, na kama iko na mapreuve inaweza ikamtuma ili ajue namna gani anaweza kaongea vile gizi alisema Joseph Kabila ndiye mwongozi wa AFC ya Corneille Nangaa. Donc ni matamshi, lazima tujue ya kwamba aliongea vitu ambaye anajua zaidi. Unajua, wakati anapoongea hivi lazima ahusike na vyama vyake vya upelelezi, yani service za marenseignement, ili tujue ya kwamba ni kweli kama huyu ni muhusika, lazima sheria ya Kongo imushike, na itakapomshika tutajua ya kwamba hiyo sheria itaangazia hiyo maneno ambayo rais aliongelea ya kusema yeye ndiyo kiongozi mkuu wa AFC ya Corneille Nangaa, na atakapoongelea wakati sheria itakayopana hiyo mwangaza, tutajua ya kwamba maneno ambayo aliyosema ni ya kweli au ni ya uongo.
Wakati huo huo, Bernard Kapitula, mwanamemba na msemaji wa chama cha UDPS cha rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, ameambia idhaa hii ya Kiswahili kuwa rais amesema ukweli kwa sababu Rais mstaafu Joseph Kabila ameacha madaraka baada ya kuweka mitego nyingi katika taifa hili.
Unajua ya kwamba Bwana Kabila, hata kama watu wanasema alikubali kuacha madaraka, sababu alikubali kuacha madaraka kwa kumkaza, aliacha madaraka akiweka vikwazo vingi sana, na hivyo vikwazo hivyo vinafanya ya kwamba yule yeyote ambaye atakuja nyuma yake ama sisi ambao tulikuja nyuma yake tuonekane ya kwamba hatufanyi kitu. Lakini unajua ilikuwa haionekani wazi sababu vile vikwazo alikuwa ameviacha na namna ya ujanja ama ujuaji moya fulani hivi. Sasa leo tumeenda tuko tunaigundua wazi wazi, polepole polepole na kufahamisha Wakongomani ya kwamba mambo mengi ambayo alikuwa mitego mengi amekuwa ambayo alikuwa ameiacha kwa nchi ya Kongo tumeitegua ama tumeikwamua. Kwetu sisi tumesema tumeshukuru, kwa sababu wanasema wakati unajua mlozi ambaye anakurogea watoto vizuri umnyamazie, ni vizuri umtoe kwa watu wote ili sasa hapo tunasema Wakongomani wakuwe kimya, sababu kazi ambayo inafanyika ni kazi ya kusaidia nchi yetu iweze kumaliza huu mzozo wa vita na kufanya yale tunatarajia kwa maendeleo ama kwa development ya nchi yetu. Jitete.
Haya yajiri wakati Muhindo Kalaupo Shele, mmoja wa wanamemba wa chama cha PPRD kinachomsapoti Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange, akisema kwamba waasi wa FC na M23 ni matunda ya njama wakati Felix Tshisekedi alipowapokea Kinshasa waasi wa M23 kwa kuunda njama ya kumpindua Rais mstaafu Joseph Kabila.
Wakati alikuwa muupinzani aliona rais achukue tena ile M23 aichukue tena kuwe warafiki yake, walisaani nao mkataba yao iliamanisha wakati alifika kukiti ya urais Felix Tshisekedi. Anawaita tena wa ndugu wake wa M23 wanakuwa tena Wanyarwanda. Ndio maana walirudia tena chanjo wakaenda kufanya vita, lakini Kabila alimaliza zamani. Wakati anaambia wapasha habari kusema ke watu wa chama ya Kabila tuko tunasutenire AFC, ile itakuwa ni uongo sana, kwani yeye iko anatatone, iko nasema sema, kesho anasema ni Kagame, kesho anasema ni Museveni, kesho anasema ni Kabila. Lazima aliingia kwenye kiti cha urais na hajue kitu gani anaenda fanya, kwani mtu kama iko mpinzani anakuwa na program. Kama uko na program, ile program itakusaidia kujenga inji.
Clovis Mutsuva, mpinzani mkubwa katika vyama vinavyomsapoti Moise Katumbi, amesema matamshi ya rais imeonyesha wazi kwamba ameshindwa kuongoza taifa na ameonyesha mkono wake wa kugawanya taifa hili.
Ni kubabaika hiyo, na ninawaza kama wale ambao walimkubalia bwana Felix Tshisekedi aweze kuongea kwenye redio walifanya makosa sana, kwa sababu tumesikia kama alikuwa anagonjwa. Siku za zamani ilikuwa wale ambao wanasukuma M23, yani wale ambao wanasupport M23 ni Rwanda, siku nyingine ikakuwa ni Kagame, siku nyingine ikakuwa ni Communauté Internationale, na siku nyingine wakasema ni katiba ndio inaacha haongoze vizuri, amalize vita na wakongomani hawaone raha. Leo sasa ni bwana Kabila. Sasa yeye wakati alisema ni Kagame, Rwanda ndio inasukuma M23, na leo amesema sasa tena Kabila. Sio kuonesha kama amesafisha Kagame na ameachia shida sasa bwana Kabila, na itaonekana kama ni shida ya Kongomani. Sasa leo tena anaonesha kama ni Kongomani. Naona kama huyo mchezo ambao yeye anacheza bwana Tshisekedi walimupa planning ya ambayo lazima aihakikishe, na hiyo planning ni ya kugabula nchi yetu, na imeonekana wazi kama mafikiri yake ni kupenda nchi igabuliwe. Na sasa leo ni kila mtu tu akiamka anasema ni fulani, kesho anaweza kusema ni bwana Clovis ndiye anaacha mambo haikuwe safi ndani ya nchi ya Kongo.
Tukisalia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, shirika la wananchi katika mji mdogo wa Tchomia yaomba wakaaji waliokimbia maeneo haya kurudi mahali pao. Hiyo ni baada ya kuona mamia ya jamaa kuhofia maisha yao baada ya mapigano makali yaliyozuka katika maeneo haya kati ya jeshi wa DRC wao kwa wao. Wakaaji wengi walikimbilia maeneo ya Kasenyi, Bunia na wengine walielekea katika taifa jirani ya Uganda. Kiongozi wa shirika la raia huko Tchomia aita raia wote kurejea katika makao yao kwa lengo ya kukabiliana na mzozo inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu jeshi la FARDC tayari limewasili huku kwa ulinzi wao. Florimond Bakahuna aomba viongozi wa kijeshi kuitisha wananchi kwa ajili ya kurejea katika nyumba zao.
Kiongozi huo wa muungano wa mashirika wananchi katika mji mdogo wa Tchomia alikutana mwandishi wetu wa habari Costa Sambagalwa katika mji wa Bunia.
Sisi hapa tunabaki watu chache sana, au moins 55% ya population yetu inajivide. Wengi yao wanaenda ku Uganda na wengine wanaenda ku territoire Mahagi. Ndio tatizo tuko naye hapa. Tunaomba kwa population yetu ambao wanabaki tuwe na roho ngufu, tukale, kwa sababu hata brebis galeuses haikose katika kikundi yote hivi. Hata kama langaji kwa kwanza, tunajua kwamba jeshi ya serikali ni jeshi yetu ambao si ndio tunawadoter armes ambao wako na beba, si ndio tunaleta wao tenue ambao wako na vala salaire wanapata ni kwa ajili ya mpato ambao sisi tuna contribuer kupitia mataxes, ma impôts mbalimbali tuko nalipa hivi. Kwa ile sisi hatuna jeshi ingine ila jeshi ya FARDC ambayo inakuwa jeshi letu la taifa, ni kwa ajili yetu. Hakuna famille ambayo inabaki bila kupata tatizo ndani yake. Famille yote ko famille ko touchée na maviolence ambayo inafanyikana kwa territoire yetu ya Djugu. Kwa ile inabidi kila ki sortie médiatique banja analyser mzuri parce que isi traumatiser population, kwa sababu population yetu yote iko traumatisée. Kwa ajili ya hilo tunaomba kwamba waongozi ya jeshi waendelee na kuambia wajeshi hao kwamba wasikuwe na kitu ya kusema. Kama wako natafuta adui wao peke, wasema na population hatuna maneno na nyie, tuko na maneno na adui. Hivyo wenyewe mko kati ya mnyumba, mkale kimya.
Na baada ya taarifa kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuelekee huku nchini Tanzania, wakati imeelezwa kuwa huduma zote muhimu kwa ajili ya watoto katika kambi za wakimbizi mkoani Kigoma ni za kiwango cha chini mno, hali ambayo inaweza kuathiri ustawi wao katika afya, elimu, lishe bora na malezi bora. Mwanahabari wetu Trifon Odas kutoka Kigoma, Tanzania na ripoti zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Sudi Mwakibasi, wakati wa ziara ya naibu waziri wa mambo ya ndani wa serikali ya Tanzania na Burundi kambini Nyarugusu wilayani Kasulu mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Kati ya wakimbizi 47,588 kutoka nchini Burundi, 28,014 ni watoto, lakini huduma zao zimezorota, ambapo Sudi Mwakibasi amesema ni wajibu wa viongozi wa pande zote kuhakikisha maslahi ya watoto katika kambi hizo yanalindwa.
Pamoja na changamoto zote, wanaumia ni watoto. Kwa katika kushughulikia masuala aina hii, kwa sababu sisi ni watu wazima, sisi ni viongozi, wajibu wetu ni kulinda maslahi ya watoto. Maslahi ya watoto ni pamoja na kupata malezi bora, lishe bora, elimu na afya. Lakini katika mazingira ambayo tunayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, huduma zote hizi muhimu kwa ajili ya malezi ya watoto zipo katika kiwango cha chini mno kwenye kambi zetu.
Akizungumza wakati wa ziara hiyo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi wa serikali ya Tanzania Daniel Sillo amewataka wakimbizi kutoka Burundi kukubali kurejea nchini kwao, kwani sababu zilizowafanya wakimbie hazipo tena, huku msaidizi wa naibu waziri wa mambo ya ndani, maendeleo ya jamii na usalama wa raia nchini Burundi Nibona Bonasize ameeleza kuwa nchi yao ina maono ya kuwa nchi yenye maendeleo makubwa kwa miaka ijayo, hivyo Warundi wote wanatakiwa kuwa sehemu ya mchakato wa kufikia maoni hayo.
Wote tunatambua kwamba uchumi wa taifa lolote unajengwa na wananchi wa nchi husika,
Ku ntumbero imwe, kuko tuzi ko ubutunzi bw'igihugu icyo ari cyo cyose bwubakwa n'abenegihugu ubwabo.
na tunatambua kwamba kurejea ni hiari,
Ariko kandi turatahura ko neza guhunguka ari ku bugombe,
lakini tunawahamasisha kwa nia njema,
ariko kandi tubahimiriza kubw'intumbero nziza.
kwa kuwa zile sababu zilizowafanya mkimbie leo hazipo.
La mission principale, c'est de les inviter à regagner leur pays, le Burundi, pour que nous puissions bâtir ensemble le Burundi avec une vision 2040, 2060.
Kikubwa cha lengo letu kubwa ni kuambia warejee nchini, kwa maana tuko tayari kujenga nchi yetu na tuna mwangazo wa kwamba mwaka 2040 nchi yetu iwe imeendelea.
Kwa upande wake, mkuu wa UNHCR amesema ushuhuda wa waliorejea kwa hiari ni muhimu mno katika hatua muhimu ya zoezi la kuwahamisha Warundi kurejea nchini kwao.
Because if somebody make a decision to return without having clear information about the country of return, then there will be a question about the voluntariness of the... And he may even come back. That's the fear. That's why we have really to make sure that this mission is a success.
We give more time to the Burundian authorities officials to speak to the Burundian refugees, to answer to their questions. But most of all, those who have come, who have gone back, their testimony is very important. They may not trust me, they may not trust my brother John, but they will trust these people.
Ziara hiyo ni kwa ajili ya kampeni ya pamoja kati ya serikali ya Tanzania na Burundi na shirika la kuhudumia wakimbizi UNHCR itwayo Njoo Mtuambie, ambayo inahusisha raia wa Burundi waliorejea kwao kwa hiari kutoa ushuhuda wa kuhamasisha wale ambao bado wanasita kuchukua uamuzi wa kurudi nchini kwao. Nikiripoti kutoka hapa kambi ya wakimbizi Nyarugusu iliyopo mkoani Kigoma nchini Tanzania, mimi ni Tryphon Odas wa MTV.
Ni kwa habari hiyo kutoka Kigoma, Tanzania, ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka kwamba matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika matangazo haya, mimi ni Germain Hassan Kiawere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.